Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku hii ya Ijumaa, wiki ya 27 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka ambacho makanisa anafanya liturujia kwa kutumia masomo ya kutoka ule mwaka wa kwanza. Na somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha nabii Yoel, sura ile ya kwanza mstari ule wa 13 hadi ule wa 15 na ile sura ya pili mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 11 mstari ule wa 15 hadi ule wa 26. Baada ya kuyasoma masomo yetu hayo, ni kualike usafiri nami katika tafakari hii iliyobebwa na maneno haya: tuachane na yaliyo yetu na ubinadamu wetu, tushikamane na kweli ambaye ndiye Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, Mtume Paulo anatuasa jambo la msingi sana, na hasa maana ya maisha ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kwetu sisi wafuasi wake. Mtume Paulo anasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliye juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai ile sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Kuyatafuta yaliyo juu, kwa maana nyingine, ndiko kushikamana na kweli ambayo ndiyo Kristo. Kuyatafuta yale ya juu Kristo aliko ni kuishi katika neema za ufufuo, yaani maisha ya utakaso na yasiyo na hatia. Ni kupiga vita vya kweli kuushinda ubinadamu wetu kwa kufanana na kuwa zaidi kama Kristo. Kila mbatizwa ni Kristo mwingine, Alter Christus. Kwa sababu hii na kwa maana hiyo, yatupasa kila siku kuachana na yaliyo yetu na ya ubinadamu wetu ili tushikamane na kweli ambaye ndiye Kristo. Tunaporejea katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha nabii Yoeli, tunakutana na tatizo la wana wa Israeli la kuto kufanana na kufanya yale ayatakayo Mungu. Kutokana na kuasi kwao na kufuata njia zao, na hasa makuhani, Mungu hayupo tayari kupokea sadaka zao. Nabii Yoeli anawaasa makuhani hao kufanya toba ya kweli na kujenga uhusiano tena na Mungu. Maandiko yanatuambia, anasema nabii Yoeli, jikazeni mkaomboleze, ninyi makuhani, pigeni yowe, enyi wahudumu wa madhabahu. Njoni mlale usiku kucha katika magunia, enyi wahudumu wa Mungu wangu, kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiwa katika nyumba ya Mungu. Yoeli ile sura kwanza mstari wa 13. Kwa mazingira haya ya kuasi, hasa kwa viongozi hawa wa dini, inaonyesha dhahiri kwamba hali ilikuwa mbaya sana kwa kila mtu mmoja mmoja. Tuelewe kwamba kile kilichokuwa kinatolewa sadaka kilitoka mikononi mwa kila Myahudi katika upekee wake. Ni dhahiri kama sadaka hiyo inakataliwa, ni kwamba ni kwa namna hiyo hiyo Mungu hakupendezwa na maisha ya kila mmoja katika upekee wake. Kiongozi wa dini yeyote, na kwa namna hii kuhani, lazima asimame katika kweli na haki ili aweze kumwakilisha Mungu aliye kweli na haki bila kujali tofauti zetu na mitazamo yetu. Ni jambo la kushangaza na lenye fedheha kubwa mbele ya Mungu kuona baadhi ya viongozi wetu wa dini, makuhani, wenye ndimi mbili. Swali ni hili: wanamwakilisha nani kwa kile wafanyacho na kwa namna wafanyayo? Ni huzuni kubwa mbele ya Mungu na wale wanaowaongoza. Uongozi ni dhamana, na mwisho wa siku itakupasa utoe hesabu yake. Katika somo letu la Injili la leo, Injili Luka ile sura 11 mstari ule 15 hadi ule 26, ikiwa ni mwendelezo ule ule wa kumkomboa mwanadamu, Yesu anapata shutuma ya kutoa pepo kwa kutumia nguvu za pepo mkuu, yaani Beelzebul. Swali ni hili: je, mawazo hayo ya kishirikina yanatoka wapi kwa wana hawa wa Israeli? Kama kweli walikuwa wanamwabudu Mungu mmoja na hai, iweje wawe na mawazo kama hayo? Wapendwa wana wa Mungu, tusipoachana na yaliyo yetu na ubinadamu wetu, hatutaweza kuondokana na hisia za kishirikina. Ni wazi kwamba licha ya kuwa walimwamini Mungu mmoja na hai, watu hawa hawakuachana na yaliyo yao na ubinadamu wao. Hisia hizo mbaya juu ya uwezo wa Yesu wa kutoa pepo kwa nguvu wasioijua zinakuja kwa sababu miongoni mwao walikuwa na mazoea ya kufanya hivyo. Mara nyingi mtu humwekea hisia mbaya mtu mwingine kwa kile ambacho yeye huwa anakifikiri na kukitenda. Narudia, mara nyingi mtu humwekea hisia mbaya mtu mwingine kwa kile ambacho yeye huwa anakifikiri na kukitenda. Kutokana na tuhuma hizo za Wayahudi juu ya uwezo wa Yesu wa kutoa pepo, Yesu akiyajua mawazo yao anawafikirisha kidogo na kusema, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Mwinjili Luka ile sura 11 mstari wa 17. Hoja hapa ni kwamba kama yeye, yaani Kristo, anayafanya hayo yote na watu wanapona kwa kuutoa utawala wa pepo, kuna sababu gani ya kufanya hivyo, kwa maana ya kwenda kinyume cha yule aliyempa nguvu hizo, yaani Beelzebuli? Kwa kufanya hivyo, kama hoja yao ina mashiko, ni kujichanganya kwa utawala huo wenyewe. Ila Yesu anawaambia kwamba hayo yote anayafanya kwa uwezo wa Mungu mwenyewe, na kwa mantiki hiyo ufalme wa Mungu huu kati yao tayari. Hawana sababu ya kuwa na hofu wanapokuwa na Kristo na tunapokuwa na Kristo. Na maandiko yanatuambia, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajia. Mwinjili Luka ile sura 11 mstari ule wa 20. Ni mara ngapi tunapata nguvu na uponyaji kwa njia ya sala na maombi, na mara tupatapo tena shida kama hiyo tunakosa imani na kwenda kwa waganga wa kienyeji? Kwa nini basi unatapatapa katika imani? Wapendwa wana wa Mungu, kujitenga kwetu na Mungu kwa kufuata mambo yetu na ubinadamu wetu ndiko kunako tunyima neema na baraka zake. Tunajifungia milango wenyewe, na tunapokosa neema na baraka hizo tunamtafuta mchawi aliyetoroka. Ni sawa na mlevi aliyepoteza ufunguo kwenye kilabu cha pombe, akawa usiku kucha anatafuta ufunguo Barazani mwa jirani yake, eti kwa sababu tu pale kuna mwanga. Swali ni hili, je, ataupata ufunguo huo? Ndiyo maana Yesu leo anatuambia maneno haya mazito: mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Mwinjili Luka ile sura 11 mstari wa 23. Ndugu yangu, hakuna namna nyingine tuwezaye kupata neema na baraka kama hatutajisalimisha moja kwa moja kwa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo mwanzo mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso ile sura ya 2 mstari ule wa 13. Tuombe. E Yesu na Mwokozi wangu, daima uwe kielelezo cha maisha yangu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Ijumaa njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari hii njema, comment na zaidi tuendelee pamoja kumega mkate pamoja. Asante.